Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Ama hoja ya kumtimua gavana wa Kirinyaga Ann Waiguru. Gachuri, do you think watu wataweza kwamba mama atakusanya virago ama watamtetea?
Siasa ni part moja ya maisha na mambo yote ambayo unayaona yana siasa, na hata ili swala la kumng'atua gavana ama kutomng'atua gavana ni swala la kisiasa, hata ingawa lina muktadha wa kisheria vile vile. Kwanza ni vizuri tu waweke sawa wasikilizaji wetu kwamba utaratibu wa kumuondoa gavana umo kwenye katiba. Hatua ambayo iko kwa sasa kuhusiana na swala la gavana Ann Mumbi Waiguru ni kwamba bado hajang'atuliwa, lakini yuko kikaangoni. Kivipi? Kwa sababu wawakilishi wadi wa kaunti ya Kirinyaga juma lililopita kwa idadi kubwa zaidi ya thuluthi mbili waliidhinisha hoja ya kutokuwa na imani naye, ile tunaita impeachment motion. Lakini hatma yake itaamuliwa na kikao kizima cha bunge.
Na inahuzunisha kidogo kabla nikupishe Lincoln, kwa sababu hilo swala la hatma yake tuseme kuamuliwa na aidha bunge nzima ama kamati ya maseneta 11. Jana tukizungumza na Murkomen aliweka wazi sana maneno akasema kwamba sote tunajua, ama kitu ambacho msikilizaji alikuwa hakifahamu ni kwamba Gavana Waititu hakupaswa kuondolewa, hakupaswa kubanduliwa, kwamba siasa chafu ilihusika, manake hata idadi ya walopaswa kumbandua kutoka mamlakani haikuwa imefikia kikamilifu. Na hicho ndio kitu ambacho unaona pia watu wengi bado wanaogopa, hata viongozi wenyewe wakasikika wakisema kwamba tunaogopa kwamba wale 11 huenda wakawa compromise, na ni hali ya kuhuzunisha sana.
Mwanzo tuseme kwamba yanayoendelea katika kaunti ya Kirinyaga ni mambo ambayo tumeyaona katika kaunti nyingine, ila haya ya Kirinyaga yanaendelea tu tuseme mwezi mmoja hivi baada ya gavana wa kaunti ya Kiambu kubanduliwa mamlakani, na kile ambacho tunakiona sasa ni wengi kujaribu kulinganisha safari aliyopitia Ferdinand Waititu na safari anayopitia Waiguru, kwa sababu kama alivyosema Gachuri ni kwamba wakati mwingine masuala haya yanafaa kutazama kwa jicho la kisiasa na sio jicho la kisheria.
Naam.
Aha.
Ili msikilizaji awe sawa.
Naam, naam.
Unajua tunasema hoja hoja hoja. Hebu tuweke sawa tujue ni makosa yepi ambayo yamewekwa mbele ya meza.
Aha.
Gavana Waiguru anashutumiwa kwa kufanya nini na nini na nini, Lincoln? Alafu Gachuri uchukue.
Naam.
David Kinyua Wangui ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Mutira aliweza kuchukua karibu saa 2 hivi katika kaunti ya Kirinyaga wakati hoja hii ilipowasilishwa juma lililopita, na aliweza kuzungumzia mambo mengi sana. Yani alikuwa na faili nyingi sana ambazo alikuwa anazikabidhi yule spika wa bunge la kaunti ya Kirinyaga. Na miongoni mwa masuala ambayo niliyasikia kwenye hoja zake ambazo alikuwa anazitoa pale ni kwamba moja kabisa, kumekuwa na mapendeleo katika utoaji wa zabuni. Alright, kama kuna zabuni fulani ya ujenzi wa barabara, na alitaja barabara kadhaa na akataja miradi mingine pale ambayo imekuwa ikiendeshwa chini ya serikali hii ya Waiguru ambayo imekuwa mamlakani kwa miaka 2 hivi, kwamba wakati mwingine kampuni ambazo zimekuwa zikipewa tenda ni kampuni ambazo hazijakubalika, hazija afiki yale mahitaji ambayo yamewekwa kisheria kwamba kampuni fulani inaweza kuendesha ujenzi wa barabara kwa mfano, ujenzi wa hospitali, ujenzi wa mradi wote ule. Kisha kukawa na hoja kwamba amekuwa akiwapendelea baadhi ya watu ndani ya familia yake, yani watu wa kifamilia na pia watu katika serikali yake. Unapata kwamba maafisa ambao wameajiriwa chini ya serikali ya kaunti ya Waiguru ndio wanapata tenda kinyume na sheria iliyowekwa ya utoaji wa zabuni katika serikali ya kaunti.
Siasa zipo. Tumesalia na miaka 2 kabla ya uchaguzi, na kinyang'anyiro cha ugavana ni kinyang'anyiro ambacho si rahisi, na kiti cha ugavana huwa kinamezewa mate na watu wengi sana. Isikushangaze labda katika mjadala huu kuna pia mkono wa succession politics pale Kirinyaga. Ushaona? Na iwapo mswada huu utatumika kisiasa, basi utaathiri ugatuzi. Kwa nini? Kwa sababu watu wa kaunti zote 47 wanahitaji maendeleo, wanahitaji kufanyiwa kazi. Na hivyo basi iwapo gavana kwa njia moja au nyingine ataonekana kudhulumiwa kupitia mjeledi wa impeachment, basi si sawa. Lakini la muhimu zaidi ni macho yote kuangaziwa bunge la seneti wiki hii.
Okay.
Kwa sababu maseneta wataulizwa maswali kadhaa na kutakuwa na hali ya kulinganisha.
Naam.
Mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu, wakati wa hoja ya kumtimua Waititu, kuna masuala fulani ambayo yaliibuka.
Waititu.
Kwanza, je, kulikuwa na idadi kamili ya wawakilishi wadi kuidhinisha hoja ya kutokuwa na imani naye? Swala hilo lilijaribu kuletwa katika bunge la seneti, lakini likapigwa kumbo. Watu wakasema wewe wachana na hiyo, hiyo itakuwa dealt with mahakamani iwapo wataenda mahakamani. Wacha tu deal na substance, content ya mswada wenyewe. Pili, kulikuwa na dhana kwamba kwa sababu Waititu alikuwa ni mwandani wa karibu wa naibu rais wakati huo, kwamba alipigwa mjeledi kwa sababu hiyo, na kwamba handshake team iliungana kumfurusha. Sasa swali ni je, handshake team itaungana kumuokoa gavana Waiguru?
Kumuokoa.
Jana nilimuuliza Mheshimiwa Raila Odinga swali hilo, akasema yeye hana haja ya kumuokoa mtu yeyote, ajiokoe.
Okay.
Ushaona, ajiokoe.
Yes.
Sasa seneti itakuwa inakaziwa macho sana, na vile vile maswali kuulizwa kuhusu uhuru wa bunge. Je, bunge linaweza kufanya maamuzi yake bila kushurutishwa, bila kushauriwa, bila kushawishiwa? Je, bunge linaweza kuangalia haki, ile substance ya mashtaka ambayo yatakuwa yamewasilishwa pale, ushahidi ambao utakuwa umewasilishwa pale na kufanya maamuzi yake? Dhana kwa sasa ni kwamba bunge la seneti halina nguvu, halina uwezo.
Limetekwa nyara kama livyo.
Murkomen alizungumza akatuweka sawa kwa hilo.
Aha.